Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an al-Karim, katika mnasaba wa sala za kila siku, naam, fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubikum fa idha itma'annantum fa aqimus salata inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Naam, nadhani ni Suratu Nisa aya 103 inasema fa idha qadaytumus salata, mtakapomaliza kusali, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'uda, endeleeni kumkumbuka Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mmesimama au mmekaa, wa ala junubikum, na hata kama mmelala. Fa idha tma'annantum, mtakapokuwa katika amani, fa aqimu salata, endeleeni kusimamisha sala, inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni faradhi juu ya waumini iliyowekewa wakati wake maalum. Hiyo ndiyo amri ya Qur'an al-Karim kwamba hata tukiwa katika vita kuna namna yake ya kusali, na tutakapokuwa katika amani tuendelee kusali katika wakati, kwa sababu sala ni faradhi kwa waumini iliyowekewa wakati maalum. Kwa hivyo tuendelee na kuangalia nyakati gani zimetajwa katika Qur'an al-Karim za sala. Tutaziona kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza katika aya nyingi kuzieleza nyakati za sala katika Qur'ani al-Karim. Naam. Na katika sura ya surati Hud, sura ya 11 aya ya 114, Mwenyezi Mungu anasema wa aqimis salata tarafain nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Endelea kusali, simamisha sala tarafain nahari, ncha mbili, katika ncha mbili za mchana, wa zulafan min al-layl, na usiku unapoingia, innal hasanati, hakika mambo mema, yudhhibna as-sayyi'at, hufuta mambo mabaya, dhalika dhikra lidhakirin, hayo ni makumbusho kwa wale wenye kukumbuka. Naam. Tayib, tarafa nahari, ncha mbili za mchana. Kuna watu wakasema ni alfajiri, ncha moja ya mchana, na ncha nyingine ya pili ni pale linapopinduka jua au duluki shams kuelekea magharibi. Naam. Kwa hivyo wakati wa dhuhuri ni ncha nyingine ya mchana, na wakati wa alfajiri ni ncha ya kwanza ya mchana. Wa zulafan min al-laili ni wakati wa magharibi na isha. Aya hii inaonesha kwamba nyakati za sala ni nyakati tatu. Naam. Katika aya nyingine ambayo ni aya iko katika surati al-Isra sura ya 17, tuiangalie inasema nini. Aya 78 nadhani itakuwa aya 78 inasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Simamisha sala liduluki shams, jua linapopinduka, duluki shams ndio hapo tuliposema kwamba ni wakati wa dhuhur, au kwa taabiri ya madhhabi ya Kishia ni wakati wa dhuhurain, liduluki shams ila ghasaqi llail, na pale jua na pale usiku unapoingia, wal-laili idha ghasaka, naam, wal qamari idha ittasaka, yani maana yake ghasaqi llail ni kile kiza cha usiku, wa ghasiqin idha waqab, naam, wa Qur'an al-fajri, na Qur'ani ya alfajiri. Sala ya alfajiri imeitwa in a figurative sense katika mambo, katika majazi kwamba ni Qur'an al-Fajri. Naam. Kwa hivyo hiyo aya inaonesha nyakati tatu za sala kwa hizo sala tano ambazo ni faradhi ambazo zimetajwa nyakati zake kuwa ni tano, ni tatu. Ama katika aya ya 130 ya surati Taha kuna viashiria kwamba nyakati za sala pia ni tano. Naam, wacha tuiangalie inasema nini aya hiyo. Inasema fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams, ambayo ndiyo alfajiri, wa qabla ghurubiha, ambayo ni lasiri, wa min ana'i llail fasabbih wa atrafa an-nahar. Na tarafa an-nahar ni hizo zilizotajwa hapo, atrafa an-nahar moja ni hiyo ya lasiri, la'allaka tardha. Yani aya hii inaashiria kwamba kuna nyakati tano kwa sala hizo tano, na aya nyingine tulizozisoma zile za surati Al-Isra na surati Qaf kama tuliyosoma pale mwanzo, surati Hud samahani, Sheria nyakati tatu. Kwa hivyo kuna fursa kubwa iliyotolewa kwa Waislamu kwamba wanaweza wakasali sala tano kwa nyakati tatu na wakasali sala tano kwa nyakati tano. Na wale waliosema kwamba nyakati ni tano walistadili kwa hii aya ya 130 na suratu Taha na baadhi ya riwayati inshallah ambazo tukipata wasaa tutaziweka ukumbini inshallah. Kuna sura nyingine, naam, sura hii ni suratu Qaf, sura ya 50 aya 39 na aya 40 inasema fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams. Ndio hayo tuliyosema kwamba sala ya alfajiri, wa qabla alghurub, na kabla ya kutua kwa jua, yani sala ya alasiri na dhuhuri, wa min al-laili fasabbihuhu wa adbar as-sujud. Naam, na usiku hapa inaingia hiyo sala magharibi na isha, na wa adbar as-sujud, na hiyo katika qiyamu al-laili inshallah. Naam, wa adbar as-sujud ni katika kila baada ya sala unafanya sujudi zile za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya hii pia inaashiria zile nyakati tatu za sala. Kwa hivyo nyakati katika baadhi ya aya zinafahamika kwamba ni tatu na katika baadhi ya aya zinafahamika kwamba ni tano. Aya katika Suratul Ijmali ni kwamba sala ni tano ambazo unaweza ukazisali kwa nyakati tano na unaweza ukazisali kwa nyakati tatu. Naam, ndugu Waislamu, sambamba na yale tuliyoyasema katika Qur'an al-Karim juu ya kusali kwa wakati na kuendelea kusali na kusimamisha sala bila ya mapumziko, kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kudumisha mahusiano, mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Biblia inashuhudia kweli huu katika kitabu cha Wathesalonike, naam, Thessalonians ya kwanza mstari sura ya 5 mstari wa 16 inasema, furahini daima, salini kila wakati na kuwa na shukurani katika kila hali. Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 na 18. Hii ni Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Naam. Kwa hivyo ukiangalia maneno haya yaliyomo katika Biblia, ukayaangalia vizuri, utakuta kwamba hayatofautiani na yale yaliyomo katika Qur'ani al-Karim. Naam, tunahimizwa vizuri kusali katika nyakati zote. Naam, na katika sura nyingine ya kitabu cha Biblia kinachozungumzia sala vile vile kinachoitwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno jisumbueni kwa kusali na kuomba. Kwa katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Yani haja zenu zitajulikana na Mungu. Ni sawa sawa na aya ya Qur'ani, ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Yani Qur'ani al-Karim inapambana inakwenda sambamba, samahani, na lugha iliyotumika katika Biblia juu ya kusali na kuendelea kusali ili kupata matumaini. Naam. Kwa hivyo, kwa sababu tumesema kwamba mada yetu itakuwa ni swala kwa mujibu wa Qur'ani al-Karim na Biblia na maneno ya Ahlul Bait alayhim salam, tutakuwa angalau tumeshaweka baadhi ya aya mbalimbali za Biblia na za Qur'ani zinazo shabihiana juu ya mtazamo wa swala katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ama katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 41 wa Agano Jipya, tunaambiwa kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, mkaingia katika mitihani. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Mwili kwa sababu ni dhaifu, inabidi tukeshe kwa kuomba tupate nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni yale yale yaliyosemwa katika Qur'an al-Karim, inna sayyiati yudhhibna innal hasanati yudhhibna sayyiat, yani mema huondoa yale mabaya. Unaona, kwa kusali. Angalia aya tuliyoizungumza ile ya 114, aya ya surati Hud, alafu uipambanishe na Mathayo 26 tuliyoisoma. Naam, sura ya 11 aya 114 surati Hud ya Qur'an al-Karim inasema hivyo hivyo ambavyo Biblia inasema, wa aqimis salata tarafa an-nahar wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidh-dhakirin, yani kuonesha kwamba mema hayo yanayopatikana kwa kusali na kujipeleka Mwenyezi Mungu ndiyo yanaondoa uovu, kwa sababu mwili ni dhaifu na roho ni yenye nguvu. Kwa hivyo Mathayo 26 mstari wa 41 unazungumzia wazi wazi. Naam.
Umuhimu wa kusali kwa kusema kesheni. Naona ndio ile waaqimi salata tarafa an-nahar wa zulfa min al-layl, kesheni muombe, kesheni muombe, ndio huko kusali, msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Naam, dhalika dhikru lidhakirin, kwa maana ya kwamba innal hasanati yudhibuna sayiat, yani mema hayo ya kuomba na kujipeleka kwa Mungu ndiyo yanaondoa maovu. Naam, katika Mathayo 26 mstari wa 40, Yesu akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, hawakukesha katika kuomba. Unaona, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kuonesha umuhimu wa kusali, kwamba Yesu yuko katika majaribuni na wanafunzi wake wamelala, kiongozi wao amekwenda kusali, wao wamelala. Katika Mathayo 26 mstari wa 44 anasema Yesu akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Katika Mathayo 26, baada ya kukata tamaa ya watu ambao walikuwa wanafundishwa kusali. Sasa angalia, sisi tunaambiwa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, na Mwenyezi Mungu katika surati al-Isra, usimamishe sala kuanzia jua linapopinduka na usiku wa Qur'an alfajiri na alfajiri, wa minal layli fatahajjad bih, na usiku tunaambiwa tufanye tahajjud, usiku kucha tufanye tahajjud. Naam, wa minal layli fatahajjad bih nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku tuambiwa tukeshe pia kwa sala ya tahajjud, sala za usiku, usilale. Na haya ndiyo aliyokuwa anawafundisha Bwana Yesu anawafundisha Nabii Isa alayhi salam wanafunzi wake. Katika Mathayo 26 mstari wa 45, Nabii Isa alayhi salam, Biblia inasema kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Naam. Alipowaona mioyo yao ni migumu, akawaambia haya, laleni, endeleeni kulala. Lakini umuhimu wa hizi aya ambazo nimezisoma ni kutaka kuonesha umuhimu wa sala na namna gani sala inavyoweza kumuunganisha mwanadamu na kumpeleka kwa Mungu akapata nguvu za kiroho za kuweza kujiweka mbali na maovu, kama Qur'ani ilivyosema innal hasanati yudhhibna sayiat. Baada ya kutaja sala na baada ya kuomba watu kusali, kuwalazimisha watu kusali, kuwataka watu wasali, ikawaambia hizi sala ndizo zinazoondoa maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Yani mafundisho ya Biblia na mafundisho ya Qur'ani katika swala hili yanakwenda sambamba. Naam. Kwa hivyo maneno ya Nabii Isa alayhi salam na maneno ya Qur'ani, salini, msiingie katika majaribu, msiingie katika mitihani, msiingie katika uovu. Haya yamezungumzwa tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani al-Karim, Surati al-Ankabut, sura ya 29 aya ya 45, kwa kusema utul ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salata, soma yale tuliyokufunulia wewe katika kitabu, wa aqimis salata, nasimamisha sala, inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza maovu na mabaya, wala dhikrullahi akbar, na ndiyo dhikri kubwa sana. Naam, naam. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndiyo kukubwa zaidi, ndiyo kwenye manufaa zaidi. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Allah anajua mnayoyatenda. Kwa hivyo madhumuni makubwa ya kutaka kueleza sala, kipengele cha sala, faradhi ya sala kwa mujibu wa Qur'an al-Karim na Biblia na maneno ya Imamu, ili kupanua maana ya sala na umuhimu wake katika dini zetu hizi mbili kubwa, Ukristo na Uislamu, insha Allah. Naam, ndugu Waislamu, katika kitu muhimu ambacho tunajifunza juu ya kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha sala na matendo mengine mema katika maisha ni lile somo ambalo tunalipata katika surati Al-Maun, nadhani ni sura 107 kuanzia aya yake ya mwanzo mpaka aya yake ya mwisho ambayo ni aya ya 7. Sura hii inaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha inasema araaita alladhi yukadhibu biddin, umeweza kumzingatia yule ambaye anakanusha siku ya mwisho, au mtu muovu anayekanusha siku ya mwisho, anakanusha malipo kwamba hakuna malipo, anaweza akaendelea na uovu wake wowote anautaka kwa sababu hakuna malipo, haamini kwamba kuna wakati ataulizwa juu ya yale aliyoyafanya. Unamjua mtu wa aina hiyo? Qur'ani inauliza swala, na hizi ni katika istifhamu nyingi, istifhamu inkari, istifhamu tawbihi, ziko aina nyingi. Kwa Mwenyezi Mungu si kwamba anauliza hapo kwa kutokujua, bali anataka watu wazingatie hilo swala na huyo mtu ambaye amezungumzwa hapa, mtu ambaye hazingatii matendo yake, hazingatii anachokifanya, kwa sababu haamini kwamba yeye anaweza akalipwa kwa uzuri wake, kwa matendo yake mazuri, au anaweza akaadhibiwa kwa matendo yake mabaya.
Kisha Qur'ani inatutambulisha mtu wa aina hiyo ni mtu wa aina gani, ni mtu wa sampuli gani, kwa kusema fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ndiye ambaye anamuonea yatima, anamkaripia yatima, anamdharau yatima, anamuonea yatima. Yatima ni mtu ambaye amefiwa na wazazi wake wawili au mmoja, hana mtu wa kumshughulikia. Sasa mtu huyu kwa sababu ya ukafiri wake au kwa sababu ya ubaya wake wa kutokufahamu kwamba atalipwa kwa matendo yake, yawe mema ya mabaya, sifa yake ya kwanza anaonekana akimnyanyasa yatima au akimnyanyasa mtu yoyote ambaye anahitajia msaada. Hiyo ni alama yake ya kwanza. Alama ya pili, wala yahuddu ala ta'amil miskin, hajali yeye kuwalisha maskini. Naona hajali kabisa, anapuuza kitendo hiko. Ndio wale watu waliotajwa katika surati Yasin, anut'imu man law yasha Allahu at'ama, vipi tumlishe chakula mtu ambaye Mungu angetaka yeye mwenyewe angemlisha tu, kwa nini sisi tuwe na jukumu la kumlisha mtu huyo? Ni uchoyo wa hali ya juu. Naam, wala yahudhu ala ta'amil miskin. Kisha Mwenyezi Mungu akawageukia wenye kusali, kwa sababu mada yetu ni kusali, akasema fawailun lilmusallin, ole wao wale wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanazisahau swala zao, au saha kwa maana ya kupuuza, wanazipuuza sala zao, hawazisali kwa wakati, hawajali umuhimu wa kusali, wao wako tu, hawana mawasiliano na Mola wao. Halafu sifa yao nyingine, alladhina hum yuraun, wanajionyesha bisho, showing off. Hawafanyi matendo hayo ya kutoa sadaka wala kuwazingatia mayatima wala kusali kwa ajili ya Allah, hapana, wanajionyesha mbele za watu. Sifa mbaya ya watu ambao hawaamini kumfanyia Mwenyezi Mungu, bali kwa sababu hawaamini kwamba watalipwa kwa matendo yao, wanajifanyia showing off tu. Sifa ya mwisho, wayamnauna almaun. Na hii ni ajabu sana, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu neno maun, mauna ni kitu kidogo sana, ni kidogo sana. Naam, na hata katika tafsiri ya Kiingereza imesema kwamba ni small kindness. Almaun ni wema mdogo sana. Kwa mfano kwenda kusali dakika 5 ni wema mdogo sana. Sasa ukimuona mja Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atustiri, kwa sababu wengi wetu tuna tabia hizi. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na tabia hizi, na sisi ambao tuna tabia hizi inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa hifadhi yake. Ukimuona mtu ambaye dakika 5 hawezi kumpa Mola wake, ndio hao wayamnauna almaun. Na hii ni moja katika tafsiri ya Imam Jafar Sadiq alayhi salam, almaun ni qalil min alqalil, na kwa sababu imetiririka kutoka kwenye sala, maana ya moja ya sala ni maun, ni shukurani ndogo mtu kutoa inamshinda. Kwa hivyo hii ndiyo maun, na utakuta mafundisho haya yaliyoelezwa katika surati al-Maun pia yanapatikana kutoka katika Injili ya Mathayo, Mathayo 1 mpaka Mathayo 34. Kwa sababu ni aya nyingi sitopenda nizisome zote, lakini nitasoma aya ya kwanza. Inasema Mathayo 6 aya ya kwanza mstari wa kwanza, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, hayo alladhina hum yuraun, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Unaona, araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim wala yahudhu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Hii aya hii exactly ni sawa sawa na ile alladhina hum yuraun, alladhina hum yuraun. Naam. Kwa hivyo imelingana sawa sawa na aya iliyosema alladhina hum yuraun. Naam. Ama Mathayo 6 mstari wa pili inasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wanavyofanya katika masinagogi na njiani ili watukuzwe na watu. Unaona? Inazungumza vile vile kwamba ria haifai hata ukitoa sadaka, basi wala yahudhu ala ta'amil miskin, wala hawapi maskini chakula. Lakini katika kutoa sadaka imelenga kwenye alladhina hum yuraun, wasiwe watu wenye kujionesha. Ama Mathayo 6 mstari wa 4 nasema, sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aonaye sirini atakujaza, atakulipa. Inazungumzia malipo ya siri. Ibada zetu ziwe ni ibada za siri na ziwe kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na haya ndiyo yaliyozungumzwa na Qur'an al-Karim, ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, naona kwa Mwenyezi Mungu peke yake bila ya kumshirikisha mtu mwingine. Ama katika Mathayo 6 mstari wa 5 nasema tena, msalipo, mnaposali, nitashukia hapa, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin, nawaambia wamekwisha pata thawabu yao. Hayo alladhina yuraun, naona kwamba Wasijionyeshe, kwa sababu ukijionyesha tayari umeshachukua malipo yako kwa watu. Tegemea malipo yako kwa Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Na ibara nzuri hapa wanasema wanasali hali wamesimama, ndio hiyo qiyamu salat. Unasimama unasema Allahu Akbar. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ya sala ni hiyo, baada ya takbiratul ihram, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasimama. Kwa tunapata Qur'ani inazungumzia kisimamo cha sala na Biblia inazungumzia kisimamo cha sala. Ama Mathayo 6 mstari wa 6 inasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, naam, ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Naam, unasali wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib. Na haya yameelezwa wazi katika surati Al-Kahfi kama sikosei, nadhani ni aya 110. Wacha tuiangalie kabla kuifunga audio hii insha Allah. Sura hii ni muhimu sana aya hii, kwa sababu inazungumzia watu wasipige makelele wakajulikanwa kama wanasali. Basi wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi, yaani makelele mengi wakati unasali. Kwa hivyo Mathayo 6 mstari wa 6 na mstari wa 7 unazungumzia yale yale yaliyozungumzwa katika Qur'an al-Karim. Hebu tuiangalie Qur'an al-Karim inasema nini. Naam, nadhani ni surat al-Isra, nilizosema ni surat al-Kahf, lakini surat al-Isra aya 110 inasema qul ud'u Allaha aw ud'u ar-Rahmana ay ayyama tad'u falahu al-asmaul husna. Kwa hivyo qul ud'u Allaha aw ar-Rahman aw ud'u ar-Rahmana ayyaman tad'u falahu al-asmaul husna. Ayyama tad'u, ayyama tad'u, jina lolote lile ambalo utamuomba Allah, ikiwa ni Allah au Rahman, kwa jina lolote hilo, falahu al-asmaul husna, yeye ana majina mazuri. Kwa hivyo katika sala yako ukiwa ya Rahman, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, na ndivyo tunavyosali. Na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Naona? Halafu tunasema Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunamtaja Allah ndani yake na tunamtaja Rahman. Wala tajharu bisalatika, hapa ndipo kwenye mafunzo ya Qur'ani al-Karim ambayo yanakubaliana sambamba na yale mafunzo ya Biblia. Wala tajharu bisalatika, usiifanye sala yako ikawa ni loud, makelele makubwa, unapayuka tu. Wala tukhafit biha, wala usiifanye ikawa ni asiri sana. Wabtaghi baina dhalika sabila, chukua hali ya nyakati, hali ya kati na kati, una balance. Kwa hivyo katika mafundisho hayo ya Mathayo ya mwisho 6 na 7, sura ya 6 na mstari wa 6 na 7, anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke, ndio hiyo jaharu bil qawl, amin, makelele ya amin yanafika sijui wapi, kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa na watu kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mwenyezi Mungu anakusikia tu bwana. Anasema kama alivyosema hayo katika surati Al-A'raf aya 55, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Naomba Mungu katika secrecy, katika moyo wako. Rabbukum tadarruan wa khufyatan, kwa unyenyekevu Mwenyezi Mungu na kwa siri. Kwa nini? Innahu la yuhibbul mu'tadin, hapendi mu'tadin, watu wenye kuchupa mipaka, makelele mengi. Nimepata kuwasikia watu wakisali matarawehe, anaipiga juzuu nzima, watu wamesimama tu, hajali kuna wanawake, kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa, kuna wazee. Sijui suna hii ya kusali juzuu nzima wewe unaisoma watu wamesimama tu, sijui wamepata wapi. Ni suna ya Mtume au ni suna ya nani? Inabidi mambo kama haya mtu atafakari tena kwa makelele makubwa. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazil shukr, wassalamu alaikum.